Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha limesema lipo tayari kushirikiana na mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Arusha kwenye kuhakikisha haki za wananchi zilizopotea zinapatikana kwa haraka kulingana na maelekezo yatakayotolewa. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Justin Masejo ametoa taarifa hiyo wakati akizungumza na utekelezaji wa maagizo mbalimbali ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda kufuatia kliniki ya Rejesha Haki iliyohusisha kusikilizwa na kutatua kero mbalimbali za wananchi iliyofanyika Mei 8 hadi 10 mwaka huu. Kamanda wa polisi amesema kuwa miongoni mwa kesi walizozishughulikia ni pamoja na ukamataji wa magari ya kubeba mizigo yanayomilikiwa na wanandoa wa zamani yaliyokuwa yanaharibiwa na kuuzwa kwa spea na aliyekuwa mume wa Mwalimu Sabina John Mosi. Mei 8, 2024, Mwalimu Sabina alifika mbele ya mkuu wa mkoa na kumweleza kuwa wakati wa mahusiano yake na Julius Mwase walifanikiwa kuwa na mali kadhaa ikiwemo nyumba na magari, na baada ya kutengana aliyekuwa mume wake alianza kuuza spea za magari waliokuwa akimiliki kinyume na sheria na taratibu za umiliki. Baada ya kusikilizwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliamuru jeshi la polisi kushikilia kesi hiyo ya magari hayo wakati akisubiri kusikilizwa kwa shauri la madai ambalo limepelekwa mahakamani na Mwalimu Sabina. Jeshi la polisi tayari linashikilia magari hayo kwenye kituo kikuu cha polisi wa usalama barabarani, na Kamanda Masejo amesema wanasubiri maamuzi ya mahakama na kile ambacho watakiamua kuhusu umiliki wa magari hayo.